Hiyo ni mateka. Ametekwa na amefungwa ili kutokufanya kile ambacho kitamsaidia katika maisha ya Ukristo na kitamfanya awekeze hazina yake kwenye ufalme wa Mungu. Amefungwa kwa kile ambacho angefanya na angeweza kufanya kazi ya Mungu isonge mbele, kazi ya Injili isonge mbele, kazi ya utumishi isonge mbele. Katika eneo hili amefungwa, ametekwa, hawezi. Yaani unamkwaza. Tuna mchango, akisikia mchango anaanza na michango mingi. Hii kanisa imekuwa chama kabisa, hii imekuwa serikali, dola nini, michango, michango, michango. Sio yeye amefanya nini jamani? Ametekwa, anaishi mateka, anachokizungumza haoni, haelewi kwamba yeye Mungu amemuita kama sehemu ya ufalme wa Mungu, na mwenye kupanua ufalme na mwenye kusogeza ufalme na mwenye kusogeza kazi ya Mungu ni yeye. Anashindwa kuelewa kwamba mazingira ya nyumba ya Mungu, mambo yanayohitajika, mwenye kuwajibika ni yeye. Tungenyamaza wote tuishi matekani, tungejenga kanisa, tungesakafia, tungeweka mabenchi, tungeleta vyombo hivi vya kuhubiria, mwiko, tutabaki wote hivi, alafu tupige ngoma, maskini wa Mungu, tuende mbinguni. Si tumeokoka? Tuende wapi? Michango hatari, shughuli yoyote hatari, hii ni anasa. Na wako wengine ambayo wanaona chochote kinachofanyika kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya ufalme, kwake anaona ni anasa. Sio yeye. Amefanyaje? Anaishi mateka. Hata utoaji wa fungu la kumi, wako wengine ambao kutoa kikumi kwao ni hasara. Yaani anasikia maumivu, atazimia. Anasahau kwamba kile alichokipata aliyesababisha awe nayo ni nani? Ni Mungu. Kama Mungu angezuia anga, ungevuna vitunguu. Kama Mungu angezuia anga, ungevuna mahindi. Kama Mungu angezuia anga, ungevuna maharage. Kama Mungu angezuia anga, ungevuna alizeti. Shida ni mateka. Wako wanaishi kwenye mateka na akili zao zimefungwa, zimefungwa kabisa. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema tukitoa kikumi tunamtajirisha mchungaji. Unaona? Kikumi anampa mchungaji, anampa Mungu. Hivi kikumi ni ya mchungaji? Nani aliyekuloga? Kikumi si ya mchungaji. Kikumi ni mali ya nani? Ya Mungu. Sawa. Hata mchungaji ukimtajirisha si sawa tu. Kwani mimi sijakutajirisha kiroho? Ningekupa kazi hii niliyo nayo ungefanya wewe? Si nitajirike tu, na wewe tajirika kwa kiroho. Paulo anasema kama mimi ninavuna ya mwilini na ninyi mnavuna ya nini? Ya rohoni. Vibaya. Kuna vitu vingine lazima ufikiri. Unapata majawabu ya haraka. Shida mateka. Unaishi mateka. Na unajiingiza kwenye laana za ajabu ajabu kwa sababu ya akili zako, fikira zako zimetekwa. Unashindwa kuelewa kwamba napaswa kuwajibika na nini, napaswa kufanya nini kama mshirika na kama Mkristo. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu unawatangazia watu waliotekwa kuwekwa huru. Nani atakayewatangazia Ni wale waliobatizwa kuwasaidia, kuwarejesha, kuwafungua, kuwaonya, kuwaelekeza ili watu wale watoke matekani. Haleluya. Wanaishi matekani, iko namna hii. Lakini pia kuwatangazia waliofungwa kuwa huru na kufunguliwa kwao. Wako watu ambao wamefungwa vifungo mbalimbali. Wengine wamefungwa kwa magonjwa, wana matatizo ya magonjwa yasiyoisha. Hizo naye ni vifungo. Kila siku ni hospitali na unatumia pesa, watoto wanauguliwa, wewe unauguliwa, mke wako anauguliwa, jamaa ya karibu anauguliwa, shangazi anauguliwa. Hizo inaitwa vifungo vya shetani, na anachuma uchumi wako kupitia vifungo hivyo, anachuma. Watu wengine wamewatajirisha duka za madawa. Ikipita wiki bila kununua dawa kwake ni dhambi. Kwa hiyo na shetani anajua hilo kwamba kila wiki lazima utoe sadaka wapi? Kwenye duka ya dawa. Hiyo ni vifungo. Hiyo nini jamani? Vifungo. Ni lazima watu wa Mungu wajue kwamba vifungo hivyo vifunguliwe kwao, wawe huru. Na wanayeshughulika ni wale ambao wamebatizwa na Roho Mtakatifu. Anaweza kujua hicho ni kifungo, ndugu yangu amefungwa, matatizo haya ni vifungo, kila hilo ni kifungo, magonjwa haya ni vifungo. Ni lazima tuombe na kufunga ili vifungo hivyo vitoweke kwake. Yesu amfungue, Yesu amweke huru ili aendelee na kazi ya Mungu. Kifungo. Na ni kazi ya kanisa hiyo, kazi ya waliobatizwa na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu anateseka, anauguza kila siku. Wewe labda ni salamu, na wengine hata salamu hawaendi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwafungua waliyefungwa na kuwaweka huru. Ni lazima usikie kwamba nimuone ndugu yangu, una shida gani? Una matatizo gani? Una nini ndugu? Tukae kanisani, tukeshe, tuombe na kufunga. Mungu afungue vifungo hivyo ambayo shetani amekufungia, uondolewe katika gereza hili. Na ukiomba na kumweleza Yesu, vifungo vinaachiliwa, gereza linafunguliwa, unakuwa huru. Si hata Petro alipowekwa gerezani, kwa nini alifunguliwa? Watu waliobatizwa kwa Roho Mtakatifu waliomba. Wanafunzi walijifungia ndani, wakaomba na kufunga, wakamlilia Mungu. Na Petro huko anapashwa habari ndani kwa ndani kwamba wanayoomba wapo. Wewe usihangaike kuomba, wewe sifu na kuabudu. Petro na Sila anasifu, anaabudu, wengine wanaomba huko manyumbani mwao. Kisha anasikia malaika anabisha hodi, milango ya gereza inaachiliwa, minyororo zilizofungwa kwenye mikono yao na kwenye miguu yao zinaachika yenyewe, na wanajikuta wako nje. Askari wa gereza anashangaa, ikaje? Askari wa zamu anaona milango iko wazi, anahangaika. Biblia inasema akataka kujipiga risasi afe na yeye, maana anajua wafungwa wamebomoa na wamekimbia. Asifiwe Yesu, sifiwe Yesu sana. Sayuni alikuwa anatuimbia asubuhi, adui wako mlishe, mpe maji. Kwa kufanya hivyo utakuwa umempakalia makaa ya moto kichwani. Sikiliza nikwambie, Paulo.